Ya story ambayo imetrend kinoma noma kupitia page zote za Instagram, ukipita kwenye my YouTube, kila kona ni mahusiano mapya. Nazungumzia mahusiano ya Marioo na Mimi Mars. Ni mahusiano ambayo yameshtua watu wengi sana, design kama watu walikuwa hawakutarajia mahusiano kati ya Marioo na Mimi Mars, lakini you never know feelings za mtu na vitu kama hivyo. Lakini back to the point ni kwamba mahusiano haya tunaweza kusema kama yamekuja na baraka. Maanake Marioo ni moja ya artist ambao amechaguliwa kuwa nominated kwenye tuzo za Sound City MVP. Ya tuzo ambazo zinafanya poa sana, ni tuzo kubwa sana Afrika nzima. Lakini tumeona Marioo kwa mara ya kwanza kabisa amefanikiwa kuingia kwenye tuzo kubwa kama hizi, lakini kura yako inahitajika sana kwa sababu kwenye hizi tuzo za Sound City MVP kuna vichwa kweli kweli, yani kuna wasanii ambao wanafanya poa sana na wanasikilizwa sana sana zaidi ya Marioo, na wako kwenye kundi moja wakigombania tuzo ya msanii mpya, Best New Artist. Nazungumzia mtu kama Joeboy, tunamzungumzia mtu kama Rema, ya mtu kama Fine Boy, wote wako kwenye kipengele kimoja na Marioo. So kura yako ni muhimu sana ili kuweza kumfanya Marioo aweze kuibuka kidedea na kupata tuzo kubwa ya heshima kama hii hapa. Mwingine ambaye ameingia kwenye tuzo kubwa za Sound City MVP ni Diamond Platnumz, moja ya msanii ambaye ameingia kwenye vipengele vingi sana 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 kwenye tuzo za Sound City MVP kama Best Male of the Year, Best Collaboration, Best Digital Artist na vitu kama hivyo. Diamond Platnumz kumpigia kura Marioo, unaweza kusogea moja kwa moja kwenye page ya Sound City na ukaangalia kila maelekezo yanayoendelea ili kuweza kuwapigia kura tuzo kubwa kama hizi ziweze kurudi nyumbani Tanzania.